Karibu Tuzo Online.
E bwana, ni balaa kweli kweli. Wakati club ya Young Africans ikimtambulisha tena kocha Cedric Kaze ambaye sasa anaenda kuwa kocha msaidizi wa klabu hiyo chini ya Mohamed Nabi. Upande wa pili sasa klabu ya Simba yenyewe hii leo imeingia mkataba mwingine ambao mkataba huo unaiwezesha klabu hiyo kupata mabasi matatu mapya kabisa. Kama unavyotazama hapo, moja ya basi ambalo hii leo wamelionyesha hadharani wakiwa wanatambulisha mkataba huo. Simba wameingia mkataba na kampuni ya usafirishaji wa ardhini, kampuni ya Africarriers, ambao ni mkataba wa miaka 4, huku klabu ya Simba pia ikiweza kupata mabasi matatu mapya kabisa, bonge la mabasi kama unavyotazama hapo jinsi ambavyo linaonekana. Lakini pia mdhamini huyo ndiye atakayekuwa mdhamini mkuu wa timu za vijana za klabu ya Simba, lakini pia klabu ya Simba Queens kama wanavyoonekana wakiwa wanatambulisha jezi hiyo akiwa kifuani kabisa. Kwa hiyo jezi ambazo zitakuwa zikiwa zinavaliwa na vijana wa klabu ya Simba pamoja na Simba Queens zenyewe zitakuwa na logo hiyo ya Africarriers. Lakini pia mkataba huo unaiongezea klabu ya Simba milioni 800 wakipata kutoka katika kampuni hiyo ambayo itadumu kwa miaka 4 na klabu ya Simba, kwa mujibu wa udhamini ambao wameutangaza hii leo kuingia ubia baina ya klabu ya Simba pamoja na wadhamini hawa ambao wameamua kuwapa Simba mabasi matatu mapya kabisa ambayo yatatumika na klabu ya Simba Queen, Simba timu kubwa pamoja na Simba timu ya vijana. Hebu tuandikie maoni yako hiki ambacho klabu ya Simba wamekifanya hii leo kuingia mkataba tena, wakiendelea kumwaga hela, wadhamini mbalimbali wanaongezeka katika klabu ya Simba. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa ili uendelee kuwa nasi tukikuletea taarifa mbalimbali hapa hapa Tuzo Online.